Habari mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni kupitia blog yetu ya Bongo Flava. Jina langu naitwa H Mzazi aka The Dreamer. Kama ndo kwanza umeshika laptop yako ama umeshika tablet yako ama upo katika desktop yoyote unajaribu kuperuzi peruzi alafu umeperuzi blog yetu ya Bongo Flava, nachokusii usiondoke, shikilia hapo hapo kwa sababu leo katika jiko letu tuko pande za Ubungo. Utakuja kufahamu tuko studio gani na chakula gani ambacho kinapikwa huku. Sitaki kuzungumza sana, ila kwa ushauri na maoni zaidi usikose kutusearch YouTube kwa kuandika Jikoni Kitu Kitu, ama Instagram page yetu, ama kupitia blog yetu ya Bongo Flava kwa ajili ya kufata habari hizi na burudani tofauti. Leo katika jiko letu na surprise. Chakula cha leo na imani ukikila kupitia jiko letu watu wote tutakuja kuokoka. Kwa hiyo kama nitakuwa nishakupa info, unajua kabisa jiko letu leo tutakuwa na chakula gani ambacho kinapikwa. Ila ninachokusii wewe uendelee kuwa pamoja na mimi. You are welcome.
Imani ya kosi kwenye kona.
Naitwa Vancouver, producer wa Hometown, natengeneza nyimbo za gospel na genres nyingine nyingi, ila kwa sasa nafanya kazi na kwaya ya St. Joseph. Tunatengeneza album itakuwa released soon, kaeni tayari.
Imani ya
Subirini kidogo, kama dakika 5 hivi.
maarifa kuongezeka, useme kwamba wimbo wa maarifa usiongezeke.
Twende.
Mbinguni ni sehemu mimi nitakayo starehe, mtakayo nijengea, Bwana asema haya.
Kuna mtu ameimba se, sio se.
Ikali sana, mic moja watu wanne, lakini kitu cha ajabu watu wa Mungu nao wanakosea au shetani walapitia kidogo. Hebu ngoja tuone ivoko inavyokwenda.
Mbinguni ni sehemu mimi nitakayo starehe, mtakayo nijengea, Bwana asema haya. Tujenge, tujenge, tushirikiane, tujenge, tujenge nyumba ya Bwana.
Wale wenzangu na mimi ambao hamjaokoka, hii ndio time ya kupata chakula cha kiroho. Jiko letu leo tuko na Wasabato.
Kweli ukiangalia ulimwengu wa sasa hivi maarifa yamekuwa
Hebu tuone itakuwaje.
Twende.
yakiongezeka, useme kwamba wimbo wa Maarifa usikompe.
Watashuhudia. Ule ni wimbo unaohusu hukumu. Alafu
What is done now?
Mbinguni ni sehemu mimi nitakayo, mbinguni ni sehemu mimi mbinguni ni sehemu, ni sehemu mimi nitakapo starehe, nyumba gani mtakayo nijengea, Bwana asema haya.
Kama kawa kama dawa, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni. Of course nimeambia leo niko Ubungo, ndani ya studio za Hometown Record, na leo katika jiko letu kilikuwa kinapikwa chakula cha kiroho, na imani kila mtu akikila baada ya hapo atakuwa amemfatafata Mungu kidogo, au sio? Mzigo tutakuja kufahamu unaitwaje na tutakuja kujua jina la kwaya hii hapa, wanatokea wapi, kwa sababu niko na kiongozi, niko na baadhi ya wasanii. Kwa hiyo kiongozi atazungumza na wasanii wao watazungumza kwa ujumla. Mambo vipi kaka?
Sasa na hali
Salama, toa sauti kidogo bwana. Unaogopa kamera nini?
hapana, hapana, mambo fresh.
Mambo?
Mimi naitwa Danford William.
Unaitwa nani? Danford William.
Yeah.
Hebu naomba tupe utambulisho mfupi wa kundi lenu.
Ya, kwa kifupi hii ni kwaya ya TUCASA St.
Naitwaje?
Joseph. Sisi ni TUCASA ni umoja wa wanafunzi ambao ni Waadventista walioko vyuoni, vyuo vya kati na vyuo vya juu. Sasa hii ni kwaya ambayo imeundwa na wanafunzi hao.
Adventista maana yake ni nini kwa Wasabato?
Ni Wasabato.
Kwa hiyo wote mliokuwa ndani ya ile kwaya ni Wasabato.
Wote ni Wasabato.
Safi sana. Na maskani yenu ni wapi? Sehemu ambapo mnakutana nyie kama wanakwaya pamoja mkafanya mambo yenu, mkaorganize mambo yenu ni sehemu gani?
Kama nilivyosema kwamba tunatokea katika chuo cha Mtakatifu Joseph, na pale karibu na chuo kuna kanisa linaitwa Luguruni.
Luguluni.
Wengi wetu ni makazi, tunakaa makazi yetu yako maeneo yale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kukutana maeneo yale karibu na chuo ya.
Sawa sawa. Okay, nirudi kwa msanii. Wimbo wenu wa leo ambao umeutengeneza unaitwaje?
Wimbo unaitwa Tujenge.
Tujenge, tujenge, tujenge nini? Maudhui kidogo machache yanayopatikana ndani ya wimbo. Tujenge kitu gani?
Ya, wimbo unazungumzia tujenge, ni tujenge hekalu, na hekalu linaanzia katika mwili wetu kwa ambao Yesu Kristo ametupatia, kwamba tunaambiwa tuutunze kama hekalu ambalo tumeachiwa.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye asofahamu, sorry kidogo, hekalu ni sehemu ambayo watu wanafanya ibada kama sijakosea, si ndio? Ni nyumba ya ibada, au sio kiongozi?
Ya, uko sawa.
Ehe, kwa hiyo tuendelee.
Yaani hekalu ni nyumba ya ibada, lakini tunavyoambiwa ni kwamba matumizi ambayo tunatumia katika miili yetu natakiwa ifanane na jinsi Kristo alivyotuachia.
Tusiwe na misuse ya mwili wetu, si ndio?
Yes.
Ina maana bidi tuutumie vizuri, si ndio?
Ya, matumizi yetu katika miili yetu yao ambayo yanamtukuza Mungu.
Kwa mfano kivipi?
Labda ningependa kutolea mfano kuhusiana na kutunza hekalu, yaani mwili wa mwanadamu. Kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza akawa anayafanya. Kwa mfano, kuna kutumia vyakula ambavyo vimekubalika kiafya pamoja na kiroho. Huo ni moja kati ya kutunza ile hekalu, yaani mwili wa mwanadamu.
Sawa sawa. Mwili mwanadamu.
Na pia tuna vinywaji, kutumia vinywaji sahihi kama vile tunashauriwa tuache pombe na tusiweze kutumia labda vitu kama sigara vinaweza vikaathiri miili yetu ambayo ni hekalu la Roho.
Sawa sawa. Uko na lipi la kuongezea kuhusiana na hekalu?
Kuhusiana na hekalu kama nilivyosema kwamba tujenge nyumba ya Bwana, na hekalu tunajua kwamba ni miili yetu, na kupitia hilo hekalu ndio tunaweza tukaimarisha, ndio tunaweza kujenga hata hekalu lingine ambalo tunaweza kusanyika watu wa Mungu. Kwa hiyo tuone kwamba kuna umuhimu sana wa kuweza kuzingatia kama Watanzania, tuone kwamba kuna ulazima kuweza kujenga hekalu ambalo ndio miili yetu hii, ili hatimaye tuweze kufaa. Magonjwa mengi tunaona yanatokea kwa sababu ya mahekalu yetu tumekuwa tumeharibu huenda pasipo kujua. Kwa hiyo kupitia wimbo huu tunaweza tukapata maudhui tu kwa Tanzania, kusaidia hata Watanzania wadogo zetu wakajua kwamba kuna muhimu sana kujenga hili hekalu ambalo la nchi nzima.
Watanzania tumepata concept kwamba unatakiwa Kabla ya kuijenga nyumba ya ibada. Umeelewa vizuri, uwe Muislamu kabla ya kujenga msikiti, Mkristo kabla ya kujenga kanisa, kwa sababu hekalu ni sehemu ambayo watu wanafanyia ibada. Kwanza anza kujijenga wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ni hekalu. It means kwamba kuanzia vyakula vyako, matendo yako, mwenendo wako wa maisha, ukishaupanga vizuri, itakuwa hata rahisi wewe kuweza kujenga sehemu ya ibada. Na nahitaji kufahamu ndani ya studio hizi za Hometown, kwa mtu ambaye asofahamu, Hometown Studio ndio studio ambaye alikuwa pale awali anafanyia kazi producer Nahreel, sasa hivi hayupo hapa. Lakini mbali na muziki wa Bongo Flava ama na miziki mingine, wanatengeneza pia miziki ya kiroho kama hii ya gospel. Mna nyimbo ngapi ambazo mmetengeneza hapa Hometown mpaka sasa hivi?
Kwa nyimbo ambayo tunatengeneza hapa nyimbo 10, lakini mpaka kipindi hiki tumesharekodi nyimbo 5. Hii ni nyimbo ya 6 ya Tujenge.
Hii ya sita. Mna mpango wa kutengeneza album, si ndio?
Tunatengeneza audio album, lakini baada ya kumaliza audio album tunafanya video album.
Itakuja video. Sawa sawa.
Ni vitu ambavyo vitakwenda kwa kufuatana.
Na album yote mnatengenezea hapa au studio tofauti tofauti?
Ya Vancouver ni producer mzuri kwa audio na video pia. Kwa hiyo tunafanyia hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mnamaliza hapa, mnamaliza kila kitu.
Ni project ambayo ni endelevu ya.
Na mnaweza labda ukanitajia nyimbo kadhaa ambazo zinapatikana katika albamu yenu?
Katika album yetu tuna nyimbo kama Maarifa Yanishindayo.
Maarifa Yanishindayo.
Maarifa Yanishindayo.
Nyingine?
Nyimbo moja mzuri. Kuna wimbo kama Haleluya.
Haleluya.
Ya, Haleluya ni kitu ambacho nadhani ni cha sifa kumtukuza Mungu.
Kumtukuza Mungu kweli, that's true.
Ya, kuna nyimbo ambayo inazungumzia Sabato. Sabato ya Bwana, nadhani unaelewa maana ya Sabato.
Sabato naelewa.
Ya, tumeweza kuimba na kuelezea nini maana ya Sabato na namna gani tunaweza kuitunza Sabato.
Leo chakula chetu kilikuwa cha kiroho. Mmezoea kila siku tunakutana na wasanii wa Bongo Flava wakipika vyakula vyao, lakini leo jikoni tumekuja kukuta chakula cha wanakwaya wa St. Joseph kinaitwa Mbinguni, au sio? Chakula kinaitwa Mbinguni. Kwa hiyo baada ya mixing kishamalizika kutoka kwa producer Vancouver, tutachukua, utakuja utaisikiliza nyimbo live, na kama una nyimbo zao zingine zote zikitoka video zao album, tutakuja kuzipata hapa hapa. Kama kawa kama dawa, mimi sina mengi ya kuzungumza sana, ila nikusii wewe utembelee blog yetu ya Bongo Flava. Vile vile unaweza ukanifollow kupitia Instagram kwa kuandika @jikoni kitu kitu, ama Facebook page kwa kuandika @jikoni kitu kitu. Kama una lolote unahitaji kuambia wanakwaya wa St. Joseph, unaweza ukanitumia namba SMS kupitia namba ya simu ambayo ni Tigo 18 500 241 kwa kuniambia chochote ambacho unahitaji kuambia vijana wenzako, kuwashauri, kama unataka kuwaalika sehemu waje kufanya event, wanakuja kuimba, iwe kwenye msiba, iwe kwenye harusi, uongo.
Ah, kweli.
Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza isipokuwa niko na wanakwaya. Mimi nikitoka hapa na mimi naenda kutia mistari miwili mitatu ili tupate chakula cha kiroho na mimi na kameramani wangu. Shout out kutosha kwa kameramani wangu Sunday, kwa wanakwaya wa St. Joseph, kwa producers wa Hometown Record na wewe ambaye unanitazama. I go by the name of H Mzazi, Jikoni Kitu Kitu.